Zenu nyumbani wanaelewa, sio?
Yo, hip hop is alive.
Kalapina aka Terminator na Q
Hip hop is alive.
na Jalaman.
DVJ 7 1 on 2. Yeah, hey, yeah, hey, yeah. Say hip hop is alive. Bonge moja ngoma ya mkali mtu mzima Kalapina ambayo kamshirikisha Q Chillah humo ndani. So wamesimama watu wawili humo ndani kwenye ngoma moja kali. Yanazungumzia Kalapina pamoja na Q Chillah in the building. So of course inazidi kutupa energy kubwa zaidi kwenye Jumatano ambayo inatupa sisi mkazuzo ama mzuka kuendelea kufanya show kali kupitia kwenye The Base ITV. Unakumbuka kuna baadhi ya makundi ambayo yalikuwa yanafanya vizuri kitambo kile pale. Kuna makundi kama, nazungumzia makundi kama TMK wanaume, TMK Family, enzi zile pale Diplomats, East Coast Team, moja kati ya makundi ambayo alikuwa anafanya vizuri sana kwenye mziki wa hip hop hapa Tanzania. Na of course walikuwa wanafanya vizuri sana kuanzia pale ambapo walianzia chini mpaka wakaendelea kupanda juu na vitu vingine kama hivi hapo. Guess what? Leo tuko na mkali mtu mzima Kalapina in the building, the house. Story mob zaidi zinafuata humu ndani baada ya DVJ7 kugengesha ngoma Hip Hop is Alive. Yo, Kalapina in the house, what's up? Karibu sana mzee, karibu sana kasa, my brother, my brother, my brother. Yo, niaje?
Bwana, poa poa, niambie mwanangu.
Freshi, mzuka kabisa.
Yep.
Nakuona brother. Hip hop zinaendeleaje, harakati za hip hop?
Yep. Kama unavyoona, so hip hop is alive kama tunavyosema, na sisi wenyewe tuko alive kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya the base kama hivi, so hii.
Yeah, for real. Yeah. Okay. Nice one. Moja kati ya wasanii ambao na appreciate kile ambacho wanakifanya kwenye mziki wa hip hop kuanzia kitambo kile na harakati zako ambazo ulikuwa unazifanya enzi hizo Msasani, miaka miwili nyuma iliyopita ilikuwa ina bang.
Yep.
Unajua nilikuwa mkoani kule Arusha, naambiwa da mzee, harakati zinaendelea na vitu vingine kama hivi hapo. Okay, story ya kwanza tuanzie hapa.
Yeah.
Wanasema kwamba rapper wote wa zamani ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi hawana nafasi kwenye mziki wa hip hop Tanzania. You know? Kuna ukweli juu ya hii kitu?
Of course game imechange.
Okay.
Unajua tofauti ya game ilikuwa inafanyika kipindi kile na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, na mabadiliko yenyewe sana sana ambayo yanadidimiza wasanii wa zamani kwamba sasa hivi mziki umekuwa kwamba rushwa na nafasi kubwa sana, na hii rushwa kwenye mziki imehalalishwa kabisa.
All right. Okay. Kivipi, una maana gani?
Payola wanasema kwa maana kwamba sasa hivi nyimbo haiangaliwi kwamba nyimbo hii quality au nyimbo hii kali.
Okay.
Kinachoangaliwa sasa hivi nimepewa bei gani, kama ni DJ, kama ni presenter, vipindi naweza kusema karibia vyote sasa hivi karibia kwenye station mbalimbali katika taifa letu muziki umefikia hapo.
All right.
Ndio maana napeleka wasanii wa zamani huwezi kuwasikia, kutokana na wasanii wa zamani hawakukulia katika misingi hiyo.
Okay. All right.
Zamani ilikuwa watu wanashindana kutoa nyimbo nzuri bora yenye kuelimisha jamii, yani ubora wa nyimbo yako ndio utafanya nyimbo yako iweze kupata airtime na kuhit.
Okay. Nice one. Kama una chochote kile kuweza kushare na mtu mzima Kalapina, usisite kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaandika The Base ITV, unakuwa ni moja kati ya shikaji zetu. Okay. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi la wasanii kutumia madawa ya kulevya, na wewe umekuwa kwenye industry ya hip hop kwa muda mrefu zaidi kwenye game, watu kama kina Ray C, watu kama kina Chidi Benz, wengine ambao walikuwepo enzi zile walikuwa kina marehemu Jizi Mabovu na vitu vingine kama hivi hapo.
Yep.
Na hii imekuwa ni sana sana kwenye upande wa hip hop. Bongo Flava sio sana kivile, japokuwa wanakuwa wanajificha, lakini kwa upande wa hip hop tunapoteza watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Let's say kwa Chidi Benz, hongera kwanza wewe pamoja na Babu Tale, kazi ambayo mmeifanya.
Asante sana, asante sana.
Anaendeleaje kwanza Chidi?
Chidi anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Ni kumwombea kwa Watanzania. Kwa kweli yeye mwenyewe ameadmit kwamba ame hit bottom, amegonga mwamba na anahitaji usaidizi.
Okay. Sure.
Unajua kinachofanyika na ndio kinachopelekea tatizo hili linazidi kuwa alipungui makali katika taifa letu.
Okay.
Excuse me, kwamba jamii imejitenga kwenye hili tatizo la dawa za kulevya.
Sure. Sure.
Jamii ina ignore, jamii inamheshimu muuzaji, inamdharau mvutaji, mtumiaji, hali ya kuwa mtumiaji ni mgonjwa kama alivyo mgonjwa mwingine.
Tumia. Okay.
Mgonjwa anahitaji msaada, anahitaji upendo, anahitaji ushauri na saa aweze kutoka katika tatizo lake.
For real.
Kwa hiyo jamii haishiriki ipasavyo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Okay.
Kalapina Foundation naweza kusema mwezi ujao naandaa tukio kubwa kuhusiana na masuala mazima ya dawa za kulevya.
Yeah.
Nimeleta Mwaliko kwenu ITV, naweza kusema mtahudhuria, mtajionea wenyewe kwamba tunabidi tuishirikishe jamii katika mapambano haya.
Okay, unapoandaa harakati najua kuna baadhi ya washikaji ambao watakuwa wanakupa support, wasanii wenzako ama taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia ama zinapinga masuala ya madawa ya kulevya. Unapata support kwa kiasi gani?
Kikweli support napata kutoka kwa watu mbalimbali, namshukuru Mungu.
Alright.
Asasi nyingi ambazo zinajishughulisha na swala zima la drugs, kwa mfano Mat Mwananyamala, Mat Clinic Mwananyamala, Mat Clinic Muhimbili kule kote nashirikiana nao, na sober houses mbalimbali vile vile nashirikiana nazo, hata UNODC, United Nation Commission for Drugs nashirikiana nao vile vile katika kuhakikisha tunaelimisha jamii na tunawasaidia wale ambao tayari wamekwisha athirika, na tunatoa elimu kwa dawa za kulevya zisizidi kusambaa katika taifa letu.
Okay. Okay. We ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha Kinondoni, si ndio?
Yep.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinasemekana kwamba sehemu ambayo ina matumizi mengi ama of course inaishi mastaa wengi. Kinondoni ni jimbo la mastaa kama jinsi ambavyo wanasema.
Yeah.
Na hiyo ni ndo Hollywood ya Bongo jinsi ambavyo watu wanazungumza. Na hiyo ndo moja kati ya sehemu ambayo inasadikika kwamba matumizi ya madawa ya kulevya kwa wasanii yanaanzia pale.
Yeah.
Kuna ukweli wote juu ya hiyo story?
Ni kweli kabisa. Ya, Kinondoni unapozungumzia drugs unaizungumzia Kinondoni, ndo chimbuko lake, ndo asili yake mji huu mpaka kuweza kusambaa katika miji mingine na mataifa mengine.
Okay.
Kinondoni drugs zilianza kwenye miaka 80 huko. Nakumbuka mimi nilikuwa kijana mdogo 88, 89 tayari drugs zilishaanza kuingia Kinondoni na zimeharibu mindset ya watu wengi.
Okay. Do long time.
Watu wengi walikuwa na expect kwamba mimi sihitaji hata kusoma sana, labda nitakuja kuwa muuza dawa za kulevya. Mbona jamaa fulani amefanikiwa, amekuwa tajiri, alisha darasa 7 lakini ana double costa 5 6 kwa sababu tukauza madawa.
Sure. Okay.
Kwa hiyo madawa Kinondoni yamerudisha nyuma maendeleo ya vijana wengi. Vijana wameishia kujikuta wanavuta, vijana wamejikuta kuishia kuwa wasambazaji wadogo wadogo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, ndio maana mimi napambana kutoa elimu, napambana kuhakikisha na wanasua wale ambao tayari wamekwisha kwama.
Nice one. Okay. Kala, tuzungumzie kitu kimoja ambacho wasanii wamelalamika ambao tayari wameshaathirika kwenye madawa ya kulevya.
Yeah.
Nakumbuka video clip ya Ray C miaka miwili, mwaka mmoja nyuma iliyopita. Nakumbuka hiyo story ilitokea mwaka jana kwamba hawapati zile dawa ambazo zinawasaidia wao kuongeza nguvu, kujisikia vizuri, kwa sababu ile clip ya Ray C alikuwa analalamika kwamba mifupa inamuuma na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah.
Nyinyi kama nyinyi ambao mmejipanga na harakati wa hip hop, mnasaidiaje watu wengine, vijana wengine ambao vitu kama hivyo?
Kiukweli serikali inajitahidi sana kutoa hizi huduma za methadone, hizi dawa za methadone ambazo zinapunguza yale makali ambayo mtu anashindwa kwa sababu dawa za kulevya kinachofanya mtu ashindwe kuacha ni ile arosto, kwamba ile hali ya kuwa anayategemea yale, bila yale anaweza hata akashindwa kusurvive.
Yeah. Hawezi kusurvive. Okay.
Kwa hiyo ile dawa inapunguza ule utegemezi, unakuwa unaitegemea ile dawa, afu inapofika muda unapunguza vipimo, unaweza kuishi bila kutegemea dawa, bila kutegemea dawa za kulevya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, zile kliniki zina sheria zake, zina taratibu zake.
Yeah. Okay.
Labda yeye alikuwa labda amekiuka taratibu za kliniki, labda akasimamishwa kwa muda fulani kama alipewa penalty, lakini zinafanya vizuri na zinatoa huduma nzuri. Pale tu Mwananyamala kuna watumiaji methadone 1113.
Du, una watu wengi sana hivyo.
Hiyo tunazungumzia Mwananyamala tu, hao ambao tayari wameadmit wanataka kuacha.
Yeah.
Wale ambao wako mtaani ni wengi zaidi kuliko ni wale ambao wanatafuta tiba ya kuacha dawa za kulevya.
For real.
Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, naweza kusema katika majipu, miongoni mwa majipu ambayo mheshimiwa kama anapiga piga chenga, mheshimiwa tunataraji utimbue jipu hili la dawa za kulevya. Vijana wanakufa. Taifa bila vijana kutakuwa hakuna taifa.
Yeah, sure. For real. Aina noma, niko na KALAPINA in the building right now kupitia kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaweza ukashare na sisi story mob zaidi ambazo zinapatikana humo ndani. Okay, turudi kwenye kundi na KALAPINA mwenyewe binafsi. Mwaka jana kuna project ambazo mlikuwa mnafanya, of course kuanzia mwaka juzi pale Msasani, harakati za hip hop.
Yep.
Niambie kuhusiana na hii kitu kwamba mpaka sasa hivi bado zinaendelea maana yaje kwa mwaka wa 2016?
Kiukweli 2016 najipanga vizuri kwa sababu na foundation ambayo inasimamia hizi project zote. KALAPINA Foundation inasimamia hiyo harakati TV show inayoelimisha kuhusiana na dawa za kulevya na movement nyingine mbalimbali.
All right. Okay. I see, nimeona.
Tunategemea kufanya mdahalo mkubwa mwezi wa tatu, mwezi wa tano tarehe 13.
Okay. Nice one. Okay.
Jamii inashiriki ipasavyo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tumeleta mwaliko, mtafika. Kama kikosi tumejipanga kufanya hip hop festival ambayo tulikuwa tunaifanya siku za nyuma.
Yeah, sure.
Tulikuwa tunakusanya wasanii wa hip hop mbalimbali wa ndani na wa nje ya nchi kuweza kutengeneza umoja na unity na kufanya tamasha moja kubwa. Kwa maana hip hop festival Wapenzi wa kikosi cha Mizinga, wapenzi wa hip hop wakae mkoa wa kula, Hip Hop Festival mwaka huu itafanyika.
Yeah.
Yeah.
For real, zipo harakati nyingine ambazo zilikuwa zimeanzishwa kwamba hip hop bila madawa ya kulevya inawezekana, na of course naona kama kampeni ilikuwa imeshika binafsi na ilifanikiwa kwa kiasi fulani. Bado ile kampeni inaendelea ama ni aje?
Kampeni ndio hii imezaa TV show mzee.
Okay, nice one.
Tukiwa 2009 kampeni imekuwa imeexpand sasa. Zamani tunaenda tu sehemu tunafanya concert, sasa hivi tunaonekana kwenye TV tunaelimisha swala lile lile, lakini still kwamba hip hop bila dawa za kulevya inawezekana, umaarufu bila dawa za kulevya inawezekana, Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Okay. Dawa za kulevya inawezekana.
Yeah.
Seven, uko na kitu cha kujazia hapo ndani kwa mtu zima?
Mimi nataka nimuulize tu Masoud Kalama tunasema.
Yeah.
Unajua mtu ambaye unamjua sana inabidi umuite jina lenyewe.
Now.
Sio Kalapina, Masoud Kalama. Wewe ulikuwa ni wewe ni mwanasiasa. Ukiacha kwamba wewe ni mwanaharakati, umegombea udiwani, ubunge. Mpaka sasa hivi serikali ya awamu ya tano, kitu gani ambacho unaweza kukisema kuhusu serikali ya sasa hivi?
Serikali sasa hivi mimi naona so far kwa muda huu mchache imejitahidi kwenye kubana rushwa, kwa sababu rushwa ilikuwa inatafuna taifa letu. Kwa kiukweli Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anahitaji pongezi za dhati kwenye kupambana na rushwa. Amejaribu kutoa mfano, marais wengi walikuwa wanashindwa kuwa serious na rushwa, kwa sababu rushwa ile kubwa ni wale wale ambao wafanyakazi wenzio, mawaziri wenzio, manaibu waziri, makatibu wakuu ndio wanapiga ile rushwa na wafanya biashara wakubwa. Lakini kiukweli mpaka sasa hivi ameonyesha kwamba anapambana kuidhibiti, ingalau bado rushwa bado tatizo, lakini anajitahidi kwa kiasi fulani.
Bado ipo. All right.
Lakini mimi rai yangu kwamba mheshimiwa, ili jipu la dawa za kulevya ni jipu kubwa, kwa sababu taifa pasina vijana si taifa.
Okay. For real. For real.
Chama cha siasa bila vijana si chama cha siasa.
Okay.
Serikali bila vijana huwezi kuongoza serikali, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana wanaangamia, vijana wanateketea.
Wanasema unajua harakati kama harakati mara nyingi unafanya kwa kujitolea, si ndio? Na nikiangalia hii biashara ambayo yani kazi, kitu ambacho unakifanya, watu ambao unapambana nao ni watu ambao wako vizuri, labda watu ambao wanaingiza madawa au wako vizuri, wana hela.
Sure.
Unahisi ni unaweza ukapewa shilingi, hujawahi kukutana na mtu labda akasema kwamba wewe Kalapina bwana, acha hizo bwana, yeye mchukue hapa milioni 100, achana hizo harakati bwana, sisi usi yani
Akazingua.
Unajua kitu kama hicho ni kigumu kutokana na mtu mwenyewe kwanza anafahamika ni mtu wa aina gani na misimamo yake ni ipi.
All right.
Unajua unasimamia kwenye kile ambacho unaamini kiko sahihi, ambacho nafsi yako inakutuma kukisimamia. Mimi nimefanya hizi movement tokea 2009, hip hop bila dawa za kulevya inawezekana.
Miaka mingi.
hujawahi kutishwa?
Tulizunguka sehemu mbalimbali, unakutana na vitisho ambavyo ni vya kawaida, havi exist, kwa sababu najulikana mimi mwenyewe niko vipi na naongoza vikosi vya wanajeshi takriban 1000. Kwa hiyo najulikana, si mtu ambaye anaingilika kirahisi rahisi. Lakini ingekuwa unafanya kama mtu kama wewe huyu, tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Okay. Kala, tuzungumzie kuhusiana na story. Kuna story ambazo nilizisikia. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wakanyagi A-Town, Arusha. Sijui umeelewa vizuri kwa sababu kulitokea sijui maugomvi gani huko, mimi sielewi. Sikumbuki hiyo story vizuri. Ni ukweli hiyo story ama ni aje?
Si kweli. Si kweli.
Kwa nini?
Arusha mimi nyumbani, na kwa upande wa mamangu asilimia kubwa ndugu zangu upande wa kwa mama wanatokea Arusha.
Okay.
Kwa hiyo mimi Arusha anytime ni free kwenda.
Ni muda mrefu lakini hujakanyaga kule.
Nakwenda Arusha. Nakwenda.
Sure.
Yeah, sijabahatika kupata show Arusha.
Haina noma.
Yeah. Hicho ndio kitu ambacho sijabahatika kupata.
Tuko okay.
Yeah.
Nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa ni mtu wa maugomvi, you know. Na moja kati ya watu ambao mlishai kuzinguana ni Chidi Benz. Eh? Na sasa hivi ndo mtu ambaye mnamsaidia yeye pamoja na kina Babu Tale. Ye anazungumziaje kitu kama hiki hapo?
Kiukweli nikusahihishe kwanza. Mimi ni mwanaharakati.
Yeah.
Mimi si mtu wa magomvi.
No, yani story ndo zilikuwaga hivyo kwamba yani kwamba ila ni kweli kwamba ushaikutana nazo mtaani.
Ndo nazisahihisha sasa, kwa sababu ndo ile kawawa funika kikombe ni habari za kufikirika ujue. Mimi ni mwanaharakati, nasimamia kwenye ukweli na haki. Napoona mtu haendi sawa, najaribu kumsahihisha kwa mdomo. Hicho anachofanya sio kizuri.
Asiyehusika na show ashuke.
Nikiona anaendelea kufanya kitu ambacho si sawa zaidi, natumia hata mkono kumsahihisha, na inasui hata katika taratibu za dini.
Unakumbuka maisha zamani. Yeah.
Na sio naambiwa kemea jambo baya kwenye nafsi yako, lakini niyo ni ishara ya mtu dhaifu. Lakini maovu unabidi uyakemee kwa mdomo wako. Kama mimi ninavyokemea dawa za kulevya ni jambo ovu kabisa.
Sure.
Sio ninungunike tu kwenye nafsi, dawa za kulevya zinaumiza watu. Huo ni udhaifu.
Yeah.
Kwa hiyo nikishindwa kukemea kwa mdomo, itabidi ni wa confront wanao distribute hizi mambo kwa mikono yangu sasa ni wakabili. Yeah.
I don't know, Kalapina in the building right now kupitia kwenye The Base ITV. Endelea kushare na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unaandika The Base ITV. Story mob za mwisho, vipi kuhusiana na harakati za hepa, harakati za album, Kwa sababu nimesikia story mwaka jana ulitoa mixtape, right?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi nakumbuka mixtape ilikuwaje?
Hip hop halisi.
Na mwaka huu vipi?
Ilienda vizuri mtaani, tulipush vizuri. Mwaka huu nimekuwa busy sana na harakati. Harakati zimenikeep busy sana, lakini nawaahidi wapenzi wangu mixtape inakuja. Tunategemea mwisho wa mwaka huu kufunga na mixtape.
Haina noma, nashukuru sana kwa time yako. Thanks bro. Na appreciate kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
So good man, so love man.
Tunatakia kila la heri kwenye harakati zenu na msalimie sana Chidi Benz.
Hamna noma.
Naomba pia msaidieni pia na Rais.
Dua zenu kuhusu Chidi Benz na Ray tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine. Yuko Mati Mwananyamala anaendelea vizuri na tunamfuatilia kwa karibu kabisa kuhakikisha kile ambacho anahitaji tuweze kuhakikisha anakipata ili akae sawa.
Okay. Haina noma. Yo, nilikuwa na KALAPINA na building kupitia kwenye maujanja ya The Base ITV.